Vile unaongea according to me imenitouch.
Imekutouch.
Imenitouch design moja.
Yaani imeguguza mahali. Asante.
So ile vile imenitouch, najaribu kuuliza swali moja. Na hiyo swali sijui utanijibu.
Auliza. Nitakujibu, bora isiyo ya mpira ama siasa.
Haya, sasa nauliza kwa njia ya Mungu.
Yep.
The Bible says do not judge.
Ati?
The Bible says do not judge.
Ndio.
Why do you judge others?
Nimehukumu aje?
Unasema hao watu wanafanya hivi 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 hivi.
Kama gani yenye nimesema?
Hiyo umesema sijui watu wanasema nini nini.
Si useme hiyo. Hiyo gani?
Ah, usini challenge.
Si ndio sasa kama nimehukumu, niambie nimehukumu kwa kosa gani?
Sasa according to the question ulikuwa umeuliza nini? Sorry, nauliza. Ulikuwa umesema nini ina happen?
Yep. Nimesema hivi, wanawake kuvaa mavazi ya wanaume ni makosa.
Haya.
Hivyo hiyo ni moja.
Okay.
Kushuka nywele ni makosa. Sasa nimehukumu wapi?
Bas, church zingine hizi zinatokea wapi?
Chaji zingine. Haya, mpe huyo niulize Mungu. Mpe huyo niulize Mungu. Hizi zingine zimetoka wapi?
Sasa unajua nilikuwa napita hivi according to vile nimesikia na according to the way umekuwa unaongea.
Yep. Sutijibu kwanza hiyo alafu tuende kwa swali lingine.
Sasa mimi sijui about mavazi, mimi sijui.
Sasa mimi ndio nakutolea basi.
Hata mimi ndo nilitoka navaa nguo, sikujua navaa nguo aje.
Sasa nikueleze ni mwenye alikwambia uvae.
Sasa ulize mama yangu juu.
Si mama. Hata mama yako naye alipata anavaa. Na tunauliza mwenye alisema uvae nani?
Si ndio? Juu mimi nilizaliwa hivyo na nilikuwa nauliza hii kitu ime happen.
Yes. Haya sasa basi, haya.
Haya.
Haya, mpatie mic, mpatie ya kusomea andiko. Anauliza kidogo kwanza tujibu ya huyu.
Kuna mwingine ako na swali pia atakatu hapa. Okay, katu.
Anauliza makanisa hizi zingine zimetoka wapi? Kwanza Mungu ajui hizi makanisa zingine. Sasa mimi nauliza kwanza, hebu soma kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 20:28. Haya, 20:28. Mungu alikomboa kanisa moja, si makanisa. Mungu anajua kanisa, si makanisa. Hizi zingine ni biashara ambayo watu wamefungua tu. Mungu anajua kanisa moja, si mingi. Soma andiko inasemaje?
Wacha nisome kwanza andiko.
Ndiyo inasema.
Jituseni nafsi zenu
Mungu anasema tujitunze nafsi zenu na lile kundi nalo lote ambalo Roho Mtakatifu
na lile kundi la nalo lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake,
amewatuweka kuwa waangalizi ndani yake.
mpate kulilisha kanisa kanisa lake Mungu.
Makanisa la nani? Kumbe Mungu ako na nini?
Kanisa, sio makanisa.
Sio nini? Haya, nishajibu.
Swali lingine iko.
Aketi tu hapo, aketi tu chini. Mpatie keti. Haya. Mpatie dada pia. Haya, ujambo, mweke microphone iongee. Haya, ujambo dada.
Salama.
Mimi naitwa Dan Kembo, unaitwaje?
Naomi.
Naomi. Karibu sana kwenye mkutano wa Injili ya Amani.
Okay.
Uko na swali gani dada yangu?
Mi nataka kusema venye huyu bro Yami amesema hapa hivi mna judge.
Yep. Ndio.
Surely mna judge.
Kabisa kwa yep.
Unajua kama ni gospel mmetuletea, mnafaa kupreach venye tutakuwa saved na venye at least tutaona kweli tuko wrong kama ni mavazi, lakini si kuanza kupreach na ng'ang'a, una preach na war, like seriously. Hiyo si gospel.
Haya, mpe huyo mic. Mpe huyo mic nikuoneshe.
Mwacha kupiga watumishi wa Mungu yawa.
Haya, mpe huyo nikuoneshe.
Okay, sawa.
Hebu nipe kitabu kinaitwa Isaya 58:1.
Isaia.
Usiende.
Hawa ni watumishi wa wakati.
Usiende.
Usiende.
Kwanza umesema Awori na Ng'ang'a. Sasa leo nataka nikwambie Ng'ang'a ni muongo, Awori ni muongo. Saa hizi.
Ndio.
Haya, sasa hebu mpe 58:1.
Pia kuna mwingine ako na swali. Ngoja kwanza tumalizie huyu.
Na naomba muwe na utaratibu, kaeni chini.
Kwanza acha tujibu ya kwanza alafu tajibu nyingine, sawa?
Yes. Kaa chini.
Tuko hapa hatuendi.
Haya, inasemaje?
Inasema hivi, 58 mstari wa kwanza.
Ndio. Yapi inasema?
Inasema piga kelele.
Sasa Mungu anasema hebu mpatie kwanza. Mpe kwanza. Dada, unaamini Biblia ni kitabu cha Mungu?
Naamini hata watumishi wenye unapiga najua ni wa Mungu.
Haya, sasa tuulize Mungu kidogo tu, kidogo tu.
Mungu ndiye anafaa kujudge. Yeye ndiye anafaa kujudge.
Tuulize sasa Mungu, si ndio eh?
Mungu mwenyewe atajaji hao watumishi hiyo siku ya kiyama.
Atajaja aje na Mungu? Hebu mpatie huyu.
Yeye amesema yeye ndiye amewachagua, kwa hivyo yeye ndio tu ako na hiyo inaitwa aje? Hiyo authority ya kuwauliza swali.
Haya. Haya, mpe huyo mic.
Imagine hatufai hata kunyoshia mtumishi wa Mungu mkono.
Haya, mpe huyo mic tumuone sasa.
Sikiza.
Haya, usikae, usiende, usitoroke.
Usiende, tutajibu tu kila kitu.
Alafu angalia sister, kuwa mpole, twende tu pole pole mpaka tuelewe.
Pole pole.
Maana hata sisi hatukushuka mbinguni kuja hapa. Tulisikia Mungu akisema kwanza. Hebu sasa soma andiko hiyo.
Kwanza tusome Isaya 58 mstari wa kwanza.
Ndio inasema.
Inasema hivi: Piga kelele
Ndio. Sasa Mungu anatuambia tupige kelele, tusiache.
usiache. Piga sauti yako kama tarumbeta,
Tupige sauti yetu kama tarumbeta.
wahubiri watu wangu kosa lao.
Nini? Hayampe. Mungu amesema tuhubiri nini?
Sasa kosa.
Kidogo tu. Kidogo tu kulingana na hiyo andiko. Mungu amesema tuhubiri nini?
Sasa muna
Kulingana tu na hiyo andiko tu dada yangu tu. Hapo Mungu amesema tuhubiri nini?
Sasa makosa ni kusema pasta ni mbaya.
Sasa kwanza kidogo kabla hatujaenda huko.
Makosa ni mavazi. Mimi sikatai hata naweza kuwa nimevaa vibaya, but
Hatujaenda huko kidogo. Tusiende huko. Twende na hiyo andiko, si ndio eh? Hapo Mungu amesema tuhubiri nini? Ndio twende huko kwingine.
Hata ung'ang'a na ubiringi kosa.
Si hivyo. Hebu rudia andiko. Na usikie andiko vile inasema.
Akisikia andiko vizuri, inasema hivi: piga kelele
Wacha kwanza ng'ang'a. Piga kelele.
usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao.
Tusiache. Ndio. Nini? Ampe. Mungu amesema tuhubiri nini?
Kosa ya mavazi, usharati, ukahaba, uzinzi. Unaona?
Kidogo kidogo.
Commandments zenye tunavunja at least.
Kidogo. Sawa basi.
Ama siendi opposite, lazima tu niseme venye miro yangu iko.
Sasa umesema vile huko. Asante. Sasa makosa yenye iko si ya mavazi tu.
Alafu niko na swali moja.
Uliza.
Sasa venye mnasema ati kutolewa mapepo ya kuangushwa, mtu hafai kuanguka.
Yes.
Sasa mtu atakombolewa aje bila Roho Mtakatifu? Si ni Roho Mtakatifu inaingia ndo mtu anaanguka.
Sasa tuulize Biblia.
Na akitoka hapo amejazwa.
Sasa tuulize Biblia. Tuulize Biblia. Wacha Biblia ise. Roho Mungu ikiingia mtu anaanguka ama ni roho gani ikiingia mtu inaanguka? Si wacha Biblia iseme.
Si yule mtu mwenye alikuwa kwa Bible mwenye aliombewa mashetani, si zilimtoka na njia ya kwenda kwa manguruwe. So mtu akianguka hiyo ndio njia imemtoka nayo.
Sasa tuulize.
Haijalishi itatoka na njia gani, whether ni kama ni mbio, kama ni mateke, bora anakombolewa, unaona? Kitu ya maana hapo ni ukombozi.
Lakini tuulize, hebu kwanza mpatie huyu.
Okay.
Hebu nipe 24 24 Mathayo.
24 24 kwanza tunasoma Biblia.
Yep.
Ndio taa na ndio nuru.
Yep. Ataelewa tu, ni dada mzuri.
Hii ndio kanuni ya Mkristo na hii ndio Wakristo wameamini.
Yep. Inasemaje?
Inasema hivi.
Yep. Hebu kwa ama nipatie waraka wa kwanza Yohana 1 mstari wa 4 ndio nzuri.
Kwanza acha nianze na kitabu cha waraka wa Yohana
1:4. Alafu naomba kama kuna mtu mwenye ako na torch umulikie.
1:4.
Inasemaje?
Asante, barikiwa mtumishi.
Aha, inasema sasa sikia dada, wapenzi, Mungu anatuambia sasa sister,
Inasema hivi: wapenzi, msiamini kila roho. Msiamini kila roho, wala sijaribuni hizo roho.
tusiamini kila roho, bali tufanyaje?
Tujaribu hizo roho.
Haya, mpatie mic. Mungu amesema kaa tu chini tu. Mungu amesema tusiamini kila roho, si ni kweli? Bali tujaribu hizo roho.
Roho kama gani?
Hizo sasa roho yenye inaangusha watu haiangushiwi watu.
Pastor.
Sasa tunataka tuulize Biblia. Ni roho wa Mungu anapoingia watu ndio inaangusha watu ama ni roho wa shetani anapoingia watu ndio inaangusha watu?
Ni Roho wa Mungu kwa sababu ni ukombozi na lazima ikuje na njia yenye hiyo, unaona?
Unaweza tuambie ni kitabu gani?
Juu ni pepo lazima atoke mbio, apige teke, apige manduru. Hafai kutoka kama ametulia.
Sasa unaweza tuambie ni kitabu gani?
Unaona? Anafaa kutoka kama amescream juu, ni kitu inakomandiwa itoke ndani yake, unacheki?
Sawa basi. Sasa hiyo maneno yote kidogo tu, mic ni yako. Hiyo maneno yote iko kwenye kitabu gani? Tusaidie sasa.
Hapana, si kwenye kitabu.
Au si kwenye kitabu?
Kulingana tu na venye mimi, kulingana na venye pia mtu ana reason. Unajua pia Mungu ametupea knowledge kivyetu, hata kama mtu anaweza kuwa in church, mtu pia kuna venye anajua.
Ehe. Haya, mpatie huyu mic.
Tunaamini kuna Mungu hata kama wengine hawaendi kanisa.
Methali 3:5, tumpatie huyu mic. Amesema Methali 3:5.
Kitabu cha
Amesema sasa si maneno ya Biblia, mtu anaweza tumia akili vile anajua.
Ndio.
Haya, sasa mpatie Methali 3:5. Sasa tuulize naye Mungu.
Kwanza Methali 3:5, maandiko matakatifu yanasema hivi: Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Inasemaje? Ndio. Sasa sikia dada, Mungu anasema tumtumaini Bwana kwa moyo wetu wote,
wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Sasa Mungu naye ametukataza tusitegemee akili. Sasa tutegemee maandiko. Sasa na mimi nataka tutegemee maandiko. Sawa eh? Tusitegemee akili vile una reason. Wacha tu reason vile Mungu anasema.
Anasema
Sasa mimi nauliza Mungu, Roho Mungu anapoingia mtu anafanya nini? Ezekieli 2:2.
Roho wa Mungu anapokuingia, jawabu anafanya nini ndani yako?
Ndio. Anafanya nini ndani yako?
Biblia wacha ituelezee.
Ndio. Inasemaje?
Inasema hivi, kitabu cha Ezekieli 2 mstari wake wa 2 kwa wanaonukuu.
2. Barikiwa sana.
Inasema hivi.
Ndio. Naye aliposema nami, naona
Wacha nifike pale ndo tusome na sister.
leo naona ndio.
Inasema hivi, naye aliposema nami,
Huyu ni Ezekieli aliposema na Bwana,
roho ikaniingia
Roho ya Bwana ikamuingia.
ikanisimamisha.
Haya, mpe mic.
Roho ya Bwana ilipomwingia ilimwangusha ama ilimsimamisha kulingana na hii andiko? Jibu tu.
Eh, roho.
Kulingana na hii andiko yenye tumesoma.
Ai, mimi siwezi piga Bible.
Huwezi piga.
Eh.
Sasa kama huwezi piga, unakubali ni kweli Roho Mungu ikiingia Yesu inakusimamisha?
Eh. Amesema hapa imesimama, lakini sasa roho hiyo ni roho wa Mungu.
Sasa tuulize,
Mimi nasema mashetani zikitolewa lazima ziende na njia zenye zinataka.
ndio. Sasa
Juu zinakani kama zinapigana na huyo pasta. Unaona?
yep.
Kwa hivyo kuanguka hiyo sio issue. Issue ni ati huyo mtu anakombolewa at the end of the day. Unaona?
Sasa tuulize Mungu, kwa sababu makanisani unaona mtu mwenye anatolewa pepo dadangu kwake yangu kingi.
Eh.
Akiwa anafua nguo ama akiendesha pikipiki anguki. Akifika kanisani ndiye anaanguka. Lakini huyo mwenye aliletwa kwa Yesu,
Hapo ndo kuna uwepo wa Mungu, ndio maana anaanguka kwa church.
sasa hivi huyo mwenye aliletwa kwa Yesu, ule mama mwenye alileta mtoto wake kwa Yesu, alikuwa anaanguka akiwa nyumbani. Ndio unaona alipoletwa kwa Yesu akaambia Yesu, huyu mtoto wangu huanguka majini na motoni. Wanafunzi wako tumemletea atoe pepo, wakashindwa. Sasa tunauliza chenye ilikuwa inamwangusha ni nini? Marko 3:11. Pepo ndio inaangusha watu, si roho ya Mungu. Sasa pasa anapoambia receive, wewe hujaianguka kidogo.
Si ndio pepo inatoka kwa huyo mtu ikienda hivyo? Ama
Hawa wenye wanaingishwa na pepo hawaangukingi wakiwa wanakuja.
sasa nikuulize, unamaanisha huyo pastor anaingisha mapepo kwa huyo mtu?
Uliza. Kabisa, wacha tuulize Biblia.
Hapana.
Ampe Biblia. Tena Biblia ndio itasema. Mwalimu wangu 11.
Okay, 3:11 inasema hivi, kitabu cha Marko kwa wanaonukuu Biblia.
Alafu no. Ndio. Ehe.
Na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakilia wakisema,
Ndio. Ndio. Ehe. Kumbe mtu mwenye ako na pepo wanafanyaje?
anaanguka, anaangushwa.
Wanaangushwa. Hata sasa mtu akiwa na pepo si lazima aanguke kanisani, maana pepo inaangusha mtu siku zote. Ndio unaona ule mwenye aliletwa kwa Yesu alikuwa anaanguka hata akiwa nyumbani. Sasa chenye inaangusha watu, wewe umeenda kanisani hauna pepo. Ukifika kanisani mchungaji anakuambia receive, ile pepo inapotoka inakuingia inakuangusha. Lakini ukitoka hapo hiyo pepo hakuangushi. Kwa sababu gani? Ile roho ya Mungu anapokuingia haiwezi kukuangusha na kusimamisha. Lakini mchungaji akwambia receive, receive. Ndio unaona kwa Biblia hakuna hiyo. Akifanya hivyo, hiyo pepo inaingia inakuangusha. Hiyo ni kazi ya shetani.
Ndio anaitwa Roho Mtakatifu, kazi yake ni kusaidia, anaitwa msaidizi, sio kuangusha.
Yep. Tena akiona umeanguka anakusaidia.
Saidia.
Ampe huyo mwingine swali, hiyo kijana.
Nani ako na swali lingine?
Tukienda kumalizia kwa sababu nafasi yetu imeenda sana. Habari yako brother, tunadhaniwa ndio mtu wa mwisho. Kesho tunawakaribisha, tutakuwa hapa saa 9. Tutakuwa hapa kama uko na swali. Na mada ya kesho, Yesu alikufa ama hakufa? Waislamu waka hapa, msikiti hapa. Wakuja tuambie kwa nini wanakataa kifo cha Yesu wakati sisi tunahubiri kifo cha Yesu. Haya, karibu sana brother. Uko na swali gani ndugu yangu?
Niko na swali hapa.
Haya hapa.
Mimi kwanza naitwa majina, naitwa Joshua.
Mimi naitwa Dan Kemboi. Karibu sana Joshua.
Sawa, asante. Nauliza nyinyi mnasema maneno ya wanawake kuvaa sketi fupi na kwenda kanisani. Sasa ukitaka kupata mke mwema unaenda utampata wapi?
Kwa Bwana.
Utampata.
19:23 kitabu cha Methali. Mke mwema atoka kwa Bwana.
Ndio anatoka kwa Bwana, lakini sasa hao wa Bwana waonekani, wa duniani ndio wako.
Wako, wa Bwana wako. Hebu mpatie huyu 16 3:16 kitabu cha Zaburi. Watakatifu wa Mungu wako duniani. Ni vile su wewe uombe utawapata. Hebu soma andiko ile. Kitabu cha Zaburi 16:3.
Zaburi 16, kitabu cha Zaburi 16:3.
Watakatifu wa Mungu wako duniani. Ukipiga magoti utawapata.
Inasema hivi: je, maneno yasiyo faida?
Ndio. Je. Methali.
Methali
Ama 3:16 kitabu cha Zaburi, si Methali tafadhali.
Zaburi ngapi?
16:3.
Barikiwa.
16:3 kitabu cha Zaburi.
16:3.
Inasema
Je, mimi niko Ayubu, samahani kwa usiku, wacha niende pale kwa upesi.
Inasema hivi, watakatifu hawatakoma duniani, wako duniani.
Ndio.
Hata tumpe 3 inasema ampe tumai kwa sababu ya wakati.
16 ngapi? 3.
Na Dania ataenda kusoma tu.
Na bado kuna swali pia hapa moja, alafu taenda.
Yap.
Inasema hivi 13:3 inasema watakatifu waliopo duniani ndio walio bora.
Watakatifu waliopo duniani. Haya, mpe mic.
Ndio.
Kumbe Mungu anasema watakatifu wako wapi?
Wako duniani.
Wamama na wazee, na wamama na wasichana si wanaweza kuwa watakatifu?
Hapo bado.
Bado.
Kwa sababu unasema
Bado aje? Na Mungu amesema.
vile unavyosema hivyo, mtu anapopata mke Umempata, umeongea naye, amekuambia ni wa kanisa, umekubaliana naye, umeshamuoa, umeshamweka kwenye nyumba.
Yes. Ndio. Ehe. Eh. Ndio. Eh.
Baadaye, baada hata haijafika one month ama hata mjekaa, umeanza kukosana, hiyo ni nini?
Kukosana kuko, lakini kuelewana iko. Hebu mpe huyo nikuoneshe.
Ndio.
Haya, mpe. Mungu anasema, haya, kitabu cha Petro wa pili, wa kwanza 2 3 mstari wa 7.
Petro wa kwanza 3 mstari wa 7.
Inasemaje?
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu.
Kadhalika nyinyi waume. Haya, mpe. Haya, mpe. Kumbe ukiwa mwanamke ukae naye kwa nini?
Kwa akili.
Kwa akili?
Kwa akili.
Ukae naye kwa akili hamtakosana. Mpe sasa swali lingine ulizwe.
Swali lingine, nina swali lingine hapa kidogo. About women's tu bado. Kuna rafiki yangu hapa ilikuwa Eldoret. Alichukua msichana. Wakakaa na yeye, wakakaa na yeye. Huyo msichana alimueleza kila kitu kumuhusu yeye. Lakini baada ya hata wiki moja, huyo jamaa yenye alikiona kwa huyo msichana, mpaka mimi saa hiyo.
Si wote ni wabaya. Si wote ni wabaya. Kwani baba zetu walikaa na mke mmoja mpaka saa hii? Kwani wote walikuwa wabaya?
Hiyo ni enzi za mababu zetu yenye unaongea.
Hata saa hizi, hebu mpe huyu nikuoneshe. Kitabu cha Mhubiri 1:13. Mungu anasema hakuna kitu jipya. Ni vile tu saa hizi, nyinyi vijana ndio hawataki kuoa, lakini kuna wasichana wazuri, kuna wavulana wazuri. Haya, 1:13 Mungu anasema hakuna kitu jipya.
Mhubiri 3
Ama 1:15.
1:15 ndio iko safi hiyo.
Kitabu cha Mhubiri Inasemaje?
Inasema hivi,
Ndio.
Yaliyopotoka hawezi kunyoshwa.
1:15.
Mhubiri 1:15.
Ama 9. 1:9 hapo hapo tu.
Wacha twende 1:9.
Ndio inasema.
Inasema yaliyokuwako
Mungu anasema yote yenye ilikuweko Wale wasichana wenye walikuwa huko wazuri ndio watakuwa sahi.
ndiyo yatakayokuwako. Na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka.
Na yaliyotendeka Unaona hata zamani yale maovu ambayo tunaona saa hii yalikuweko tu. Sasa usiseme baba zetu, hata saa hii hawa wabaya wako na wazuri wako. Hata sisi tuko na wake na ni wazuri. Wewe ndio hujaomba, piga magoti umuombe Mungu. Maana Mungu anasema kwenye Mathayo 7:7, lolote mtakaloomba nitawapatia. Piga magoti umuombe Mungu utapata mke mwema. Haya na Dania, haya ndugu yangu uweze kuingia umalizie. Alafu tuweze kuomba.
Sasa kuna swali moja hapa ambayo tumeulizwa.
Acha ndugu yangu ajibu.
Inauliza hivi, nafikiri nitasoma na utajibu.
Haya, ngoja kidogo.
Ndio.
Nikiongezea. Ndugu yangu anatafuta mke mzuri. Lakini mke mzuri wa sasa hivi anapatikana kwa maombi, si kwa kuangalia sura wala figa. Najua vijana wa siku hizi wanaangalia figa na vile amevaa. Hapo hautapata msichana, hautapata mke. Mke mzuri piga maombi na mwenye tabia nzuri. Haya, uliza swali.
Swali ya kwanza.
Naam.
Kwa nini mwapigana na wapakwa mafuta wa Mungu?
Ati kwa nini?
Mwapigana na wapakwa mafuta wa Mungu badala ya kuhubiri wokovu, watu kuokolewa. Ng'ang'a ni mtumishi wa
Nafikiri hiyo ni swali ya pili. Swali ya kwanza inasema kwa nini mnapingana
na wapakwa mafuta?
Na iko na vipengele viwili. Kitu ya kwanza, kwa nini mnapingana? Kitu ya pili, wamepakwa mafuta.
Na wapakwa mafuta.
Sawa?
Ndio.
Hebu nipatie 36 wa Yuda 1:3.
Yuda 1:3.
Kwa nini mnapingana?
Yuda
Ama nipatie Matendo ya Mitume 28:18, 18:28. Kwa nini mapingana?
Ngapi?
18:28.
Acha nifike pale.
Unajua watu wamedanganywa na wakapewa maneno, sasa wamelewa hayo maneno.
Inasema hivi.
Biblia haifundishi hivyo, soma.
Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote.
Kwa maana Kwa nini?
Akionyesha kwa maneno ya maandiko.
Kwa hivyo Stefano aliwashinda Wayahudi kwa maneno ya nini?
Ya maandiko.
Wakiwa wanashindana kwa maneno ya maandiko, itakuwa wanafanya nini? Wanapingana.
Wanapingana.
Kwa hivyo mapingano yalianza kitambo. Na mapingano yanakuja wakati hamuelewani. Kama ingekuwa tunaelewana, si kanisa ingekuwa moja?
Ni kweli.
Sasa mapingano itakosa aje? Lazima mapingano yakuwe. Swali ya pili anasema wamepakwa nini?
Mafuta.
Kwanza, kitu ya kwanza, hebu nipatie 24:24 kitabu cha Mathayo.
24:24 kitabu cha Mathayo. Inasema hivi.
Naam.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara kubwa.
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa
Ndio maana wanasema receive,
na the Holy Spirit,
pokea Roho Mtakatifu. Watafanya ishara nyingi na watapoteza Alafu inasema aje, teremka.
na wengi. Inaendelea inasema hivi, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Wapate kuwapoteza hata. Kwa hivyo manabii wa uongo ndio wamejaa dunia hii sasa hivi.
Ndio,
Na kama kuna nabii wa Mungu ametumwa na Mungu lazima ajitokeze.
ni kweli.
Maana hakuna nabii wa Mungu amewahi achilia mandevu. Hebu nipatie Ezekieli 5 mstari wa kwanza.
Ezekieli 5 aya ya kwanza kwa wanaonakili.
Yaani unanyoa kichwa alafu unabakisha mandevu na unajiita nabii wa Mungu.
Makosa kubwa,
Mungu ananga nabii anajulikana kama huyo. Soma hiyo.
kosa la jinai.
Mungu anasema nini? Huyu ni nabii Ezekieli anaambiwa aje,
Nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi, ujipatie ukaupitishe juu ya kichwa chako,
nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi, ujipatie, upitishe juu ya wapi? Na kwa hivyo manabii wa Mungu walikuwa wananyoa, na sisi tunaambiwa tupitishe juu ya Kwa hivyo ukiona nabii ameachilia mandevu, huyo ni wa uongo.
na ndevu zako. Walikuwa nanyoa kichwa na ndevu, hakutumwa na Mungu.
Kuna mapepo ameficha kwa mandevu.
Ndio
Hao ndio manabii wa Mungu. Kwa hivyo sisi tunapopingana na hao, tunapingana kwa sababu ya matendo yao. Na Biblia imeturuhusu. Biblia inasema na waende kwa sheria, waende kulingana na Biblia. Wasipofanya hivyo wametoka nje ya maandiko.
kwao hapana asubuhi.
Lazima watumishi wa Mungu watetee neno la Mungu la kweli na walainishe watu, na tutahubiri hata kama hamtaki. Swali la pili lilikuwa gani?
Anasema ya kwamba wapakwa mafuta
Hiyo nimeshajibu mara moja.
wa Mungu badala ya kuhubiri wokovu watu waokolewe.
Oh, wokovu.
Ndio.
Kitu ya kwanza hapa, ili upate wokovu lazima uwe umehubiriwa ukweli. Sasa ndio tunafanya hapa. Kama utakubali utapata wokovu, lakini ukikataa utabaki kubaki kwa Makristo wa uongo na manabii wa uongo. Maana wokovu inapatikana saa ile umejua ukweli. Swali lingine,
Swali la mwisho inaongelea kuhusu Ng'ang'a ni mtumishi, wachana naye kabisa.
ati Ng'ang'a ni mtumishi?
Anasema ni mtumishi, wachana naye kabisa.
Sasa Ng'ang'a si mtumishi wa Mungu, na kama ako tunaweza fanya na yeye mkutano. Huyo kuna siku amesema ya kwamba wabishop walikuwa wamemkasirisha, hata nyinyi mashahidi mliona kwa TV. Akasema nitafunga hizo vioski, yani makanisa mengine, nibaki na hii kanisa kubwa hii ya Nairobi. Ukienda pale Uhuru Park kuna kanisa inaitwa Neno, hiyo ndio supermarket kubwa hiyo. Hiyo ingine ni vioski. Akawaambia nitafunga. Kwa hivyo ako na uwezo wa kufunga, inamaanisha ni kanisa lake. Maana kanisa la Mungu huwezi funga, wewe ndio ulianzisha.
Hapana.
Kwa hivyo hao watu wananena kabisa maneno mnasikia na bado mnasema ni watumishi wa Mungu. Kwani mlirogwa na nani?
Na anasema yeye ndio neno na Yesu ndio neno.
Hao watu waliwafanyia nini? Wamewaroga hata hamwezi kuona ukweli.
Alafu ukienda mlango anaweka picha ya pasta na bibi yake.
Ameweka picha yake na bibi yake.
Sasa hii itakuwa ni duka ya mtu ama ni kanisa?
Kwa nini asiweke Biblia?
Na unaingia pale.
Wewe unaingia kwa duka ya mtu. Wakati mwingine akawaambia tena washirika, akawaambia kama mheshimu bibi yangu, kuja na kiti yako ama utafute kanisa yako.
Kwa hivyo ni biashara za watu.
Mtumishi wa Mungu anaongeanga hivyo? Hao si watumishi wa Mungu. Na kama ni mtumishi wa Mungu, mpigie simu mwambie kuna kijana hapa anataka kukuhoji kulingana na Biblia. Situmii akili, ni neno la Mungu. Na hiyo ndio injili ya kweli. Kuna swali lingine?
Hakuna swali lingine.
Haya, nafikiri tutakomea hapo.
Na tutaweza kuomba kwa pamoja, alafu tuweze kumalizia mikutano yetu ya siku ya leo.
Naam. Haya, piga dua.
Asante, barikiwa mtumishi. Wacha tushukuru na tuombe. Baba, tunakushukuru, jina lako liinuliwe. Nafasi ya pekee ambayo umetupatia tufikishie wakaaji ujumbe wa wakati. Tunaomba neno lako lipate nafasi katika mioyo yao na iweze kuandaa wao kwa sababu ya kurudi kwako mara ya pili. Bariki huyo mama, hawa wazee, tunaomba amani iweze kuwa katika maeneo haya na uwe pamoja nasi kwa ajili ya usiku, na tunaombea nchi na dunia kwa jumla. Tumejikabidhi mbele zako kwa haya machache, na ni katika jina la Kristo tumeomba. Amina.